Kwa hivyo pongezi kwa wazee wa Isiolo kwa matatizo ambayo mnatatua. Nikija sasa kama mwakilishi wa dini tofauti tofauti, tuogope Mungu. All the stakeholders, kuanzia mzee, mahakama, surveyors, wale wako kwa land department, ukijua yale mambo itakuja mbele yako, mbele ya Mwenyezi Mungu, ukijaribu kudhulumu mtu kwa sababu uko na uwezo, I tell you the repercussion it has in your life, you will regret. Go to the Bible, go to the Quran. Mambo ya ardhi, tumia haki kiasi unaweza, usikuwe na tamaa ya aina yoyote, kwa sababu hata ukitajirika juu yake, na kuambia utarudi kwa hiyo ardhi tu. Utarudi wapi? Na ukirudi kwa hiyo ardhi, bado umewacha madhara kwa familia yako na watoto yako. Kwa hivyo wale ambao wanahusika na mambo ya ardhi, kuanzia wazee wangu, tufanye mambo kwa njia ya haki, kwa njia ya usalama, na tuwapatie nafasi watu wawe katika mazingira salama ya kutoa maoni yao. Na wananchi pia tusikuwe na tamaa. Tamaa iliua fisi. Unakuta mtu anaenda anatengeneza makaratasi inafanana na ukweli. Ndio maana mambo imerudishwa kwa nani? Wazee. Wazee ndio wanajua mipaka, wazee ndio wanajua nani alikuwa Kinaro. We nani hujui kambi ya hiyo pahali unaishi? Mpaka hata shamba yangu ile kidogo ulinikuja unilikumbusha, nilisahau. Wazee ndio wanaelewa. Mzee Abdullahi, nani atamueleza mambo ya Sericho na Marti Sharif? Tulikuwa tukiishi mpaka Logombito, mpaka wapi, mpaka wapi tukichunga ng'ombe, anajua. Kumetokea wajanja ambao kazi yao ni watapeli, wanatengeneza makaratasi, wanataka kuja kuondoa raia kwa njia ambayo haifai, na kwa sababu wako na rasilimali wanataka kuhangaisha watu. Wewe huhangaishi watu, unajihangaisha. Hata ukiondoa mtu kwa sababu uko na rasilimali, wewe ona yule ambaye uko na nguvu kuliko wewe. Yote ziko hapa, Kenya yote iko hapa, na kila aliye hapa ana haki hapa. Mkikuyu ana haki, Mluhya ana haki, yule yeyote ako na haki hapa. Tusidhulumiane, tupendane, tuwaunge viongozi wetu mkono, tufanye mambo kwa njia taratibu, tusiharibu amani yetu. Hakuna kitu kizuri kuliko kuwa katika mazingira ya amani.